Bila shaka hao ni viongozi wa Wiper kutoka kaunti ya Kwale ambao wamekuwa wakizungumzia masuala mbalimbali ambayo yanafungamana na uongozi wao na vile ambavyo wanataka kunyakua viti kadha wa kadha katika uchaguzi ujao ambao utakuwa unafanyika mwaka 2027. Kwa hivyo hayo ni maandalizi ya chama tu hicho cha Wiper ambacho kinazidi kujiandaa, kujitayarisha tayari kujiandaa kwa uchaguzi wa mwaka 2027. Lakini kwanza kabla hatujaendelea na taarifa, nataka tuangazie masuala mengineyo ambayo ni masuala ya afya ambayo ndio tutakuwa tukiyaekea kizingiti chetu leo, tukiwekea msingi. Tuangazie swala la CHP, alafu baadaye tutakuja kuangalia swala la SHA, nikizungumza na uongozi wa vyama mbalimbali vya madaktari na wauguzi kusikia kauli zao kutokana na SHA vile inavyotekelezwa na malalamishi ambao wamekuwa wakiibua. Lakini CHP ikiwa sasa hivi imekuwa kwa takriban miaka miwili, je, wamepiga hatua gani katika kutekeleza majukumu yao? Ukumbuke pia wamekuwa na changamoto za usafiri, kuweza kusafiri kutoka eneo moja hadi jingine, kwa sababu CHPs hawa wamewekewa jukumu la kuangalia mmoja, kuangalia makazi 100. Kwa hivyo mtu huwezi jua makazi 100 haya, kuna mtu yuko Nairobi makazi 100 inaweza kuwa rahisi, lakini mtu yuko Busia, Ganze, Chamahoho, unapata kwamba kufikia maeneo 100 ama makazi 100 ni kazi. Je, wanafikaje? Hilo ni baadhi ya masuala ambayo tukiyajadili hapa studioni asubuhi hii ya leo, na ninaye mtaalamu wa masuala ya usafiri ambao ni usafiri wa kutumia baiskeli, Bi Maureen Kolenyo ambaye ni mkurugenzi wa kanda wa World Bicycle Relief. Tutakuwa tukizungumza naye kuweza kuhakikisha kwamba usafiri huo unatekelezwa vipi. Lakini kwanza tuangalie hii CHP ambayo imekuwa ikigeuka geuka, imetoka kutoka kwenye CHV, CHW mpaka CHP. Haya mageuzi yote ambayo yamekuwa yakifanyika katika hawa ambao ni waboreshaji afya katika jamii yameleta mabadiliko gani tukiangalia sasa ambapo ni CHP?
Okay. Ukifikiria wakati walianza up to saa hizi walipewa kit, wako na kits zao, wako na digital, it was digitalized last year. So wako na process ku professionalize CHPs. The government amepea a lot of attention kwa CHP saa hizi. The Ministry of Health ina support CHP, also donors na international organizations wanakuja pamoja kwa support CHP. Sasa in terms of professionalism of the CHP, it has grown from leaps and bounds. Ilianza kama volunteers, walienda workers, saa hizi ni CHPs. So tunaweza ona, we can see that households at least we are able to reach the households.
Unadhani afya wao wanaiboresha vipi? Maanake sasa hivi wao ni waboreshaji wa afya. Wanaiboreshaje afya kule mashinani? Vile unavyotangamana nao, unavyohusika nao, kwa sababu umesema wamepewa vifaa. Wamepewa vifaa vya kupima pressure, wamepewa vifaa vya kupima sukari. Je, afya inaboreka vipi mashinani?
Unajua health facilities ziko mbali kushinda watu. Health facilities kwa counties, especially counties pale rural area, are very far. So unapata mtu yuko 15 kilometers from a health facility. Unapata mama who is pregnant is 20 kilometers from a health facility. So it is not possible afike hiyo health facility all the time. So what happens? Community health promoters ndio wanaenda kwa hiyo household, wanaenda kuangalia hao mama, wanaambia please enda na mtoto mdogo, muende clinic kuangalia, kuona that mtoto afya yake inaendelea vizuri. Kama saa ingine wanaingia kwa home, wanaona mtu mgonjwa sana, wanamchukua wanampeleka. Hiyo tunaitwa referrals. Wanaingia kwa home, wanaambia you need to be going. Kuna watu wako na HIV hawaendi kwa hizo kuchukua dawa zako, wana look for them, find them and then take them back to the facilities.
Kwa hivyo wana jukumu pia la kuhakikisha kwamba wale ambao wamekuwa wakiugua maradhi ambayo labda hawaendi hospitali kupata dawa vile inavyostahiki, wanawasukuma ama wanawapa motisha na hamasa kwamba umuhimu wa kwenda kliniki kupata dawa zao.
Absolutely, absolutely. Wakienda household, remember how CHPs ni watu wa community, watu wanawajua, wanawaelewa, wanaongea na wao, they are comfortable with them, so wanaenda kuambia Njoo, lazima uende hospitali ujiangalia ndio increase your health.
Lakini kuna hili swala la kwamba wengi wamekuwa wakiona kwamba hawa ni wa kusambaza panadoli peke yake. Wao hawana dawa nyingine. Kila siku wakija wao watakupa tu panadol peke yake kupunguza maumivu. Tofauti na walivyokuwa awali na hawa ambao wapo sasa hivi ni ipi? Labda tupe mfano wa CHV alikuwa vipi na CHW na huyu CHP wako vipi?
Ali, before what was happening, hakuwa na hiyo, World Bank haikuweka by 2030 universal healthcare for all citizens in the world. Kenya ikiadopt hiyo universal healthcare by 2030, ndio ikaona primary healthcare inaweza ku access only through a CHP. So training iliendelea na CHPs, walipewa kiti zao ndio wakuwe na facilities to support, wakapewa hiyo digital forms to be able to address and put all the data, ndio watu waone what needs to happen. So it's various facets of health wanaangalia ndio waone how to improve healthcare from that facility. So CHP ya sahizi unamwona anaweza kuandika hizo vitu kwa simu yako ama kwa tablet, anaweza ku give that information to Ministry of Health ndio waone where they are in terms of reaching the goal of 2030.
Kumaanisha pia anaweka data ya kila mtu kwenye boma lile kwamba kuna Suleimani, Mwanaisha, Arafa na nani na nani na nani kwenye boma hili ambao ni watu wake. Kwa hivyo hata akija anaweza kujua pia historia ya maradhi yao.
Anaweza jua because remember wanapewa 100 households. Sasa hizo households ndio lazima aone within 100, within a month. So lazima aende kwa hizo household, anawajua, anawafahamu, kama kuna shida anarudisha back to the health facility, ndio health facility awaangalie, aone awasaidie aje. Hawa si daktari, lakini they are very key in terms of ensuring primary health to the households.
Tuko wapi ki UHC kama taifa? Wewe pale unapoketi ukiangalia unaona taifa la Kenya liko wapi kwa sasa? Je, tumeanza kusonga ama tunasonga kwa mwendo upi?
If you compare the last year, government of Kenya saizi imefanya a lot of work to and move it to the next level. Wameweka professionalism, wame move them to the next level. They have all the equipments, or at least most of the equipments wako nayo, ndio wanaenda. So saizi tunaenda kwa mwendo nzuri. Kuna groups walikuja pamoja, consortiums ya different organizations, wanaangalia how can they professionalize hii community health promoter. So hiyo, that's the work that's going on. It's progressive. Wako wengi community health workers, ni over 100,000 Kenya. So ni nyingi, lakini as long as the roadmap iko clear, wanaendelea to the next stage.
Swala la usafiri la hawa CHP ndo limekuwa changamoto kubwa. Nikimpa mfano wa kama eneo la Pipeline ni eneo ambalo limeshikana, kufikia makazi 100 ni rahisi. Ukiingia Kibera kufikia maeneo 100 ni rahisi. Lakini ukifika katika maeneo ya mashinani, ukiingia Garbatula labda unapata makazi yako kilomita kilomita ndio ufikie makazi 100. Hii changamoto unadhani inaweza kutatuliwa vipi ili hawa CHP waweze kufikia hawa watu kwa urahisi? Ndio.
Hiyo ndio changamoto kubwa kabisa because hawa community health promoters, vile jina lao ilikuwa nasema volunteers, hawapewi salary, wanapewa stipend kidogo ndio wafanye hiyo kazi. Hiyo kazi wanafanya vile wako wanataka ku really change the lives of hiyo community wanakaa. So kwa rural areas, Kwale, Kilifi, Tana River, Turkana, distance za household ni 5 kilometers, 10 kilometers, 15 kilometers, very vast. Na huyu mtu, hii si kazi yake, lazima pia apate income. Saa kama anatembea the whole day, atasaidia household yake aje? So that is the greatest changamoto saa hizi. Ndio baiskeli ndio solution kupata at least anafika hizo households, because tuko na data inaonyesha within 2 hours anaweza ona at least 10 households or 12 households in a day. Sasa hiyo ina increase the quality of huo life wa community health promoter. Ako na transport, na hii transport inaweza msaidia aone hizi households within those days. As you said, hapa Kibera, And pipeline ni rahisi kidogo, lakini pia inachukua muda kuenda hizi household the whole day, na tunataka hii quality ya life yao iwe wakuwe na work life balance. At least wanaweza fanya kazi na the rest of the time wanaweza at least shughulika wa improve their homes.
Umezungumzia baiskeli. Baiskeli hizi ni kwamba ni serikali, wito wako wawape baiskeli hawa watu wa CHP ndio waweze kufikia hizo nyumba 12 umesema katika masaa mawili, iwapo watakuwa na baiskeli. Hili litawezekanaje? Manake tayari ushasema hapa hakuna pesa ya kuwapa, hata wao wanapewa tu marupurupu, kiinua mgongo tu, lakini hawapewi mshahara kama wafanyikazi wengine wa afya ambao ni wauguzi na madaktari.
And here is a very good question because 100,000 community health workers ni nyingi. Pesa kununua baiskeli all, and some areas pia baiskeli haiwezi fanya kazi. As a country lazima tukaa chini to sit down and understand nani anaweza lipa hizi baiskeli ndio at least community health workers are able to get the bicycles. Tukifanya kazi together with county government, tukifanya kazi with the government of Kenya, tukifanya kazi with international organizations ambayo wanafanya mambo za health, we can come together and see what is the solution to provide easy form of transportation, because ni mobility poverty. It is actually poverty, hawana mahali ya kuenda from one point to the other, aside from even hii kazi wanafanya. So as a country, we need to sit down and create this awareness. What can we do to ensure community health promoters wanapewa hii baiskeli or wanapewa form of transportation ndio wafike hizi households zao?
Hizi baiskeli zitakuwa pia, je, zitamhakikishia mkazi kuweza kufika hospitali kwa urahisi labda? Na ni baiskeli aina gani? Maanake wengine wanakuambia kuna mountain bike, kuna Black Mamba. Ni baiskeli aina gani ambazo tunazungumzia ambazo nadhani zinaweza kustahamili na kuwa na uwezo wa kwamba inaweza kudumu kwa muda mrefu, ambayo ni ya bei rahisi na mtu aweze kuitumia kwa muda mrefu na aweze kutekeleza lile jukumu lake la upatikanaji wa afya katika jamii?
Baiskeli that should be able to, ni ile ni durable, inaweza kaa for muda. Cost ya maintenance ni low because hutaki umpatie mtu kitu alafu anaanza kulipa pesa to maintain your bicycle. So baiskeli lazima iwe durable, inaweza fanya terrain zote, stones, gravel, sand inaweza fanya. Iko unisex, both ladies and men can be able to ride. Has the ability to carry hiyo kit yao ni nzito, has the ability to carry hiyo kit nyuma, sio anachukua kidogo anaenda health facility, anachukua kidogo, anaweza chukua dawa zote amalize hizo household zake, anarudi ku replenish. So tunataka baiskeli ambaye is sturdy, is durable, is affordable, easy to maintain. That is the kind of bicycle that will be fit for purpose.
Ni baiskeli gani? Maanake nimeuliza hilo swali mwanzo. Kuna zile ambazo wengi tunaona wakitumia kutoka hapa hadi Mombasa kwenye mashindano haya ya baiskeli, Tour de France. Pia tumeona kwamba kuna hizi baiskeli ambazo zinajulikana kuanza kufanyia biashara ya bodaboda hizi Black Mamba. Ni gani haswa?
Ni single speed Buffalo bicycle. Inaitwa single speed ndio, haina wires mingi because single speed is easy to maintain, haina shida. So kuna Buffalo bicycles, that is what we use to be able to provide community health promoters. Asim kama vile unasema Black Mamba, ni kama Black Mamba lakini hii inaitwa Buffalo bicycles. That's the difference.
Okay. Shukran. Ni baadhi ya masuala hayo ambayo tunazidi kuyaangazia na kuyajadili hapa kuweza kufahamu kwa kina yale masuala ya kuweza kuhakikisha kwamba afya kwa wote inaweza kufikiwa na kuhakikisha kwamba je, inapofikiwa wanapata huduma ya afya iliyo bora. Ni baadhi ya masuala ambayo tunajadili hapa. Lakini je, afya pia vile vile ameweza kuzungumzia kwamba kando na afya, hawa watu wenye hizi baiskeli pia wanahitaji kufanya huduma zao za kijamii, kuweza kupata elimu. Hizi zinaweza kufungamanishwa vipi? Ni masuala ambayo tutakuja kuyajadili katika muda usiokuwa mrefu. Usiende mbali mtazamaji.